Hii ukweli tunasema lazima iume, na watu wengi wataumia sana, na wengine watatuchukia, na wengine watakubali na maneno tunasema. Mimi nataka kumwambia watu hivi, Mr. Speaker, it's high time. Ukipata kama kijana hajafika 40 years anashika hizi microphone mbili, anakuja anasema Ruto mpaka 2032. Nalia sana. Yeye mwenyewe bwana, vumilia leo hii, lakini kesho utavuna. Vumilia tu leo hii, lakini kesho utavuna. Lakini umekataa kuvumilia leo hii, kesho utavuna nini? Watu hata wazazi walikuwa wanasema soma the following day, ama ukishamaliza shule utakula matunda ya masomo. Vumilia saa hii, tuteseke saa hii, tumwambie Ruto kweli, lakini at long last 2027, 2028 tunaenda kuvuna. Mimi najua tukishatoa Ruto coming 2027 mwezi wa 9, hakuna kijana tena atasimama hapa nyuma yangu na amesoma na hana kazi. Tunasema tu kweli, hakuna kijana atakuwa hapa ameparara na hatuna kazi. Tutakuwa na right ya kumwambia mtu tumeweka wa vijana wanataka kazi. Mimi na blame kina John Mbadi sana, naonde Wajaluo nitamwambia ukweli kila saa na kila siku. Unapata kama Gladys Wanga, mama amesoma, amesoma sana na tunamtambua, anaenda anasema so long as Jaluo ako kwa finance, so long as Jaluo ako kwa energy, yeye ako sawa, ako sawa, yeye tulimpigia kura, ako sawa juu yeye mwenyewe pesa inaingia kwake, lakini hawa vijana wanasikia pesa kwa ndoto. Nataka kumwambia John Mbadi, wana preach the word of Ruto, vile wana preach the word of Ruto, sisi pia tuna preach the word of Ruto must go.
Ruto azege.
Mahali imefika itakuwa wazee versus wa vijana, na wa vijana tuchukueni kura.
Yawa.
Hao watu we are going to give them discipline 2027. Sikudanganyi.
Wazege, wazege.
Ukipata mzai ana support Ruto, usiongee na yeye.
Ficha ID yake.
Mungu mwenyewe ndiye atamjudge. Sikudanganyi. Ukipata mtu anaenda kupigia Ruto kura kama 2027, kura yako ndio usisahau kitu Ruto amekufanyia. Sasa kama uko na ID yako, enda ichukue ID yako. Mahali imeandikwa location pale district, andika Ruto ni adui yako. Chukua ID yako, andika Ruto wewe ndiye adui ya maisha yangu. Ukifika hiyo siku, angalia nyuma ya ID yako iliandikwa aje, Ruto ni adui ya maisha yangu. Ukimpata pate kwa kura, yeye pia haribu maisha yake.
Piga kiex.
Vile ameharibu maisha yetu, Ruto tunaenda kuharibu maisha yako 2027. Nikimalizia Mr. Speaker. Mr. Speaker, napendanga kusoma Biblia. Na inasema aje? During any time kuna wengine watakuja, kuna maprofet watakuja.
Wa uongo na wa kweli.
Wata preach the word of God. Wata preach the word of gospel. Watasema hao ndiye Messiah na sio Messiah. Kuna wengine wametoka Luoland wana preach the word of Ruto, akina John Mbadi, akina Junet, akina Gladys Wanga, wana preach the word of Ruto. Tuende tumpige Ruto kura 2027 na tunamwambia hao watu hatutaki Messiah. Messiah ya Ruto ni fake. Kuna Messiah yetu 2027. Na wanasema tutoe mtu sahi candidate yetu, alafu tujue no, usiwahi pea mtu hata kwa darasa. Ukijua umechange shule na unajua una perform sana, namaliza. Unajua una perform sana. Ukipata uko sawa kwa maths ama social study ama ikuwe physics uko kwa secondary, ukiona mwalimu anachapanga watu, usipee watu mahindi yako. Weka mkono yako chini, mwalimu atakupoint. Akikuwa point, toa hiyo answer. Saa hii hatuwezi toa candidate. Tutapiga mind game vile Jose Mourinho walikuwa anapiga, lakini akina Wenger walikuwa analea. Akabeba na Champions League. We are going to win 2027. Na wa vijana usikuwe na wasiwasi. Mimi siku umesikia? Sasa hivi vumilia tu ndugu yangu. Lakini pale tuko na ukweli ama si ukweli? Wa vijana oe! Wa vijana oe!
Oi! Oza tena!
Ruto must do nini? Ruto must fanya nini?
Mazege!
Hata usikie Wameniweka mahali, lakini wale watabaki hapa Kenya, pigeni kura.
Mazege!
Lakini piga against nani?
Ruto.
Against nani?
Vampire.
Asante, Mr. Speaker.